Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
اشفنا بشفائك وداونا بدوائك لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما
Twende. Sema la ilaha illa Allah. Angalia. Wewe ni nani? Akia mtu anazo. Odo, hakikisha uwe nyuma yangu, sitaki uwe mbele yangu. Wakutia kofi bure. Shuka wai kwanza wewe hapo hapo. Mama wewe subiri. Odo, huko pagumu utakuweza. Hiyo ndio kamata kamata ambapo Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadri. Unaona hapa tumeingia baada ya kuvuka leli na tuko eneo hili ambalo Sheikh Sharifu anatazama kile cha kukamata na tunajitahidi kuangalia picha hii ambayo moja kwa moja kutokea hapa.
La ilaha illa Allah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah.
Sogea, sogea. Sogea kidogo brother. Hizi ni harakati zile za kukamata kamata kama unavyotazama.
Baba watu wanapata tabu jamani, na mijini ya humu bondeni. Kuna miba huko jamani, wanamsumbua. Mungu wangu.
Hivyo ndivyo ambavyo Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri hakizama zaidi katika msitu huu, katika msitu huu maalum.
Sema la ilaha illa Allah.
Facebook.
Sema la ilaha illa Allah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. Kitu kipo hapa hapa. Sema la ilaha illa Allah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. Muhammad Rasulullah.
Naam, baada sasa ya kuwa kikisakwa hatimaye kimeonekana kile kitu ambacho kinawasumbua watu wa mtoni, na kama unavyotazama katika picha Dr. Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri na ndugu Mtupa hapa, Tupa huyo ambaye akihangaika naye katika kukiharakati za kukitoa hicho kitu ambacho kinasemekana kipo hapa, na jitihada zinafanyika hapa kwa ajili ya kuweza kusaidia. Na mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, tukumbuke hizi ni harakati za Dr. Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri sehemu kama hizi.
Rudi nyuma, rudi nyuma. Rudi nyuma. Rudi nyuma.
Rudi huko nyuma.
Hapo ndo pa kurudi nyuma. Inatokea kitu hapa sisi kwa tumsaidie mtu. Rudini nyuma. Jamani, hapo rudini nyuma. Sema la ilaha illa Allah.
Bismillah. Rudi nyuma basi hapo. Mwambie njia yupo shehe. Nini Musa? Oh, sogea ba. Sogea shehe, sogea mbele.
Ya Allah, ondoshe yake mikono asiweze kufiata.
Sogea mbele, pita mbele, pita mbele.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Wetu
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
ya Allah subhana ya Allah.
La ilaha illallah. Wallahi hili ni balaa. Hebu mwambie mwenzako balaa zito. Bado sijasikia balaa zito. Allahu akbar. Tazama balaa hili lilokuwa likiwatesa watu wa Mtongani hapa, shehe amekwenda kulichomoa. La ilaha illallah. Hebu shehe anaomba kina baba 10 waje watazame kwa macho yao hapa haraka. Allahu akbar. Watu wa Mtoni mlikuwa mnafanya biashara, pesa msioni, maradhi kila siku hayaishi, mabalaa moja kwa moja. Kina baba 10, mko wapi kina baba? Allahu akbar. Hebu tazameni wenyewe, shehe anauliza hapa, hiki ni cha muda mfupi ama cha muda mrefu?
Cha muda mrefu, cha muda mrefu.
Cha muda mrefu.
Na kufuli,
Tazama ulichokiona, umeona nini?
Sogea, sogea, sogea hapo, sema unachokiona, sababu kuna watu wanafanya ubabaishaji, wanaweka vitu alafu wanaambia watu jamani, hapo hayapo.
kuna kufuli, kuna ushanga.
Sasa hata niwauliza wakina baba watu wazima hapa, unachokiona kwa haraka haraka nini na nini, na hiki je, hiki ni kitu cha muda mfupi au muda mrefu inshallah. Kijana mmoja ajashike maiki. Sema la ilaha illa Allah. Fanya haraka sana, kijana mmoja kamate maiki hapo inshallah. Ah, mzee wangu, unachokiona hapa nini na nini?
Kwanza kuna kufuli, kuna shanga, kuna kitambaa chekundu, kuna kibuyu, kuna konokono, kuna huyu kinyago, alafu amevirigishwa kaniki, alafu kwenye masikio ameweka shanga.
Ehe. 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 Eh. Oh. Eh. Du. Sawa, cha muda mfupi muda mrefu unavyokiona. Cha muda mfupi muda mrefu.
Hiki cha muda mrefu, hiki kidudu cha muda mrefu.
Kweli. Tukupe utuletee kesho. Yaani ukalale nacho leo, kesho tuletee. Ah, mpatie mzee wangu pembeni hapo. Unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Ali Nyoni na miaka 70,
Una miaka mingapi mzee wangu? Ah, 70 huwezi kuongopa. Mzee wangu, cha muda mfupi muda mrefu unavyokiona hiki.
cha muda mrefu hicho.
Unaona nini na nini hapo?
Na hapa nimeona kichwa, shanga, alafu kitambaa chekundu, kuna kufuli, kuna
Sawa. Inatosha mzee wangu.
Upe ulale nacho tuletee kesho Jumapili.
Ni hatari hiyo.
Bibi yupo?
Bibi yupo.
Asante sana. Kaka yangu hapo, mzee wangu, unaona nini hapa?
Hapa naona cha kwanza hicho chungu chenyewe
Chungu, asante cha muda mfupi muda mrefu.
cha muda mrefu sana, kimeandikwa andikwa, lakini pia kuna shanga, kuna kinyago ambacho kimefungwa na shanga nyeupe mkononi na huko masikioni, lakini kwenye hicho kichwa cha kinyago kuna mfano ilizi kimefungwa machoni kwake.
Asante sana. Ndio. Sawa. Hiki shehe wangu. Asante. Sawa, shehe wangu, tunaweza kukabidhi mzigo huu ulale nao, kesho utuletee.
Sina utaalamu navyo.
Sema la ilaha illallah. Patia hapo shehe wangu mwingine. Unaitwa nani kaka yangu?
Naitwa Zakaria.
Zakaria, unaona nini hapo?
Hapo naona kufuli na ufunguo wake.
Asante, inatosha. Tukupe tuletee kesho mzigo.
Ah, hapana bwana.
Tunakupa na pesa kidogo.
Ah, mimi sitaki hata pesa, hata huo mzigo siutaki.
Tutakupa kadi ya kushiriki dua bure.
Ah ah.
Atunalala tu kesho nataka globe naleta hapa.
Ah, hilo la kwako wewe.
Ampatie kaka yangu mwingine hapo.
Naitwa Ahmad.
Ahmad, ya sawa. Unaona nini hapo kaka yangu?
Naona shanga kitambaa
Sawa. Tukupe mzigo huu tulete kesho.
mimi.
Ampatie mzee wangu hapo nyuma. Unaitwa nani kaka yangu?
Yasini, Hasani.
Yasin nani?
Siasani.
Sogea, sogea, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele.
Siasani.
Unatoka wapi?
Twende baba.
Tukupe mzigo tulete kesho.
Sutaki.
Tunakupa na 10,000.
Sutaki asake.
10,000 tunakupa.
Sutaki.
Ulale nao.
Asaki.
Kesho tuletee mapema.
Taki.
Zawadi sheke.
Asaki.
Beba kidogo basi. Kama naomba mkakae inshallah. Naomba niseme kidogo kuhusiana na jambo hili inshallah. Hili nikamatia, alafu pia ninunulieni petroli. Baba zangu kaeni, msiogope wala.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.